Serikali ya awamu ya tano kiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hiyo ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, basi na sisi lazima tutuunge mkono juhudi hizi, na tutakuwa tuna tena ikianzia kwetu sisi wenyewe, tukisema tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia zitafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali inalifanya hilo kwa namna iliyokuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, tusisapotiane, tushirikiane tu katika vitu vingine vya hovyo. Hivi ndio vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu, wanasoma, wanafanya nini. Tumeshawekewa wepesi. Sasa wepesi huu na sisi tusio watu wa kukaa vijiweni, kwa sababu tumepewa nafasi ya kupata elimu bure msingi na sekondari, basi na sisi tukabweteka. Na sisi kama vijana ambao tuna bahati kubwa, nafasi kubwa, tunaona tunaungaje mkono juhudi hizi. So kuna wadau tofauti tofauti pia tutawapigia simu kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa pia katika sekta ya sanaa na tamaduni. Mziki wa Kitanzania umekuwa na nafasi kubwa sana sasa hivi, nafasi kubwa sana Afrika, ulimwenguni, duniani, na vitu ambavyo hatukuwa tunavyo experience mwanzo, sasa tunavyo experience katika majarida tofauti tofauti ya kidunia, billboards na chati mbalimbali ambazo sasa hivi kila ukizitazama huwezi kukosa Watanzania. Licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona, na bado nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba muziki wetu una nafasi kubwa sana. Lakini sio kila mtu anaweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanikiwa kimuziki. Sio kila mtu ana fursa na nafasi ya kujua anawezaje kuuza kazi zake globally. Kwa hiyo tutakuwa tuna kongamano maalum, tutahusisha wasanii maalum kwa sababu ya wasanii na sekta mbalimbali za sanaa kwenye kuona ni namna gani tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa. Na pia walitaja kama sanaa ni miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea. Sasa tukiwa serikali iko tayari sisi kutusaidia na kutupa nafasi, tunafanyaje sisi? Tutaendelea kuendekeza vitu negative katika mitandao, kushambuliana, kutukanana, kupingana pasipo msingi, au tutatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa yetu na tunatengeneza riziki? Kwa sababu katika sanaa mlengo wake ni michache sana, kuhakikisha kwamba kwanza kufikisha ujumbe, tunapata burudani, lakini pia inakuwa ni ajira, na ajira imeanza kujitengeneza na inapatikana kwa ajira sasa inaleta heshima na sifa katika nchi na kuchangia uchumi kukua. Na kongamano hilo litawagusa tofauti tofauti. Nipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo, zungumza naye na kumuomba muda wake ashiriki nasi, na kiukweli amelipokea positive sana. Hivyo inshallah panapo majaliwa leo tutapata confirmation yake, si Mungu akimwezesha, kwa kati ya tarehe 27, 28 au 29 katika hizo siku tutakuwa na kongamano la wasanii. Wasanii wachanga ambao hawajatoka, wasanii walio katika industry. Itahusisha vyombo vyetu kama COSOTA, itahusisha BASATA, itahusisha makampuni mbalimbali ya kuuza kazi zetu kama iTunes, Spotify, Deezer, Boomplay. Itahusisha wadau mbalimbali kwa namna moja nyingine ambao tunaamini kabisa wanaweza kuwa mchango mkubwa sana hii kukua. Tunafanyaje ili tuweze kutajwa tena? Mziki wetu huo umeongeza au industry imechangia, sanaa kwa ujumla imechangia pato zaidi mwaka huu. Tunafanya tukue zaidi. Ukiangalia kiukweli wa Mwenyezi Mungu sasa hivi kuna nchi zilikuwa zinatutawala kimziki, sasa hivi kidogo kama zimeanza kupungua kasi. Zimepungua kasi, hazikuwa zina nguvu kama zilivyokuwa mwanzo. Tunakaa sisi tuna nafasi kubwa, na kadri siku zinazozidi kwenda tunashambulia vizuri. Kwa tupate muda wa kuzungumza na upcoming artists pale, kuna watu walalamika hawapati management. Lakini sio kama management hamna, lakini watu hawajapata nafasi ya kukutana kuzungumza. Wakati wengine wanachukiana pasipo sababu, kwa sababu hatutaki kuzungumza. Sisi pia hata kama Wasafi pia bado still tunahitaji watu, tunahitaji managers kwa ajili pia, tunahitaji wasanii. Rayvanny anafungua record label yake, anahitaji wasanii. Kuna mambo mbalimbali ya kuyazungumza chanya ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kutusaidia sisi kukua zaidi. So tutakuwa na kongamano hilo ambalo tunaamini itakuwa ni safari ya kuongeza maendeleo katika sanaa yetu. Lakini pia tutagusa upande wa kiuchumi kama nilivyosema, na upande wa kiuchumi tutakuwa tuna kongamano lingine. Tukiwa kama vijana ambao tuna lengo thabiti na lengo sahihi na lengo chanya la kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika sekta tofauti tofauti. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini wengine wana malengo mazuri pia ya kutaka kukua kimaendeleo, ya kutaka kufanya biashara, ya kutaka kujiajiri, kuanzisha viwanda, kwa sababu kiwanda sio mpaka kuanzishe kitu kikubwa na kuanza kuwa tu na kazi inahusisha watu wanne watano, basi hicho kinaanza kuwa kiwanda, alafu kinakuwa taratibu. So kuna vijana wengi ambao pengine hawajui wanafanyaje waweze kufanikiwa. Sasa kama Wasafi Media, sisi ni watu ambao tumebahatika kuwa na wadau tofauti tofauti. Ukiacha kuwa na figures ambao kwa namna moja au nyingine ni mfano sahihi kabisa wa kijana wanawezaje kufanikiwa, ambazo tutakuwa nazo, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti, wafanya biashara wakubwa ambao nao still pia wanataka hata kuajiri watu, wanataka kutoa ajira kwa watu, na hata Wasafi Media yenyewe bado still kuna ajira zinazidi kuwa, kuna nafasi za ajira. Kuna mimi nikiwa Wasafi Media bado kuna nafasi za ajira, kuna makampuni mengi, lakini sasa sio rahisi kuyafikia na kukutana nao. Sasa kama Wasafi Media tumeandaa ile kongamano ambalo tutakuwa na vijana tofauti tofauti, nia chanya, litahusisha sekta mbalimbali, husisha ni ndugu zetu wa TRA pia. Tujaribu kufika mbali kidogo, tupate hata nafasi ya kuwa na viongozi wenye dhamana katika sekta ya uwekezaji, sekta za viwanda huko na sehemu tofauti tofauti, tuwe nao ili tupeane nafasi na mchongo wa kuona ni namna gani kama kijana unaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na naamini kabisa kutoka pale hatutakosa vijana chini ya 100 kupata nafasi za ajira, lakini pia vijana wengine kuendelea kupata, lakini pia kutokana na maneno Mazungumzo yatakuwa yanazungumzwa pale kutoka kwa watu tofauti tofauti, wamiliki kwenye makampuni, watu mbalimbali, yatatufungua kesho na kesho kutwa tuweze kuona tunashika njia gani ya kimafanikio. Lakini tukiachana na baadhi ya vitu hivyo ambavyo tutavifanya, tukirudi upande wa burudani sasa, kwetu sisi kama Wasafi hili sio jambo dogo, jambo kubwa, na mnatujua tukifika Dar es Salaam hatunaga mchezo na swala la burudani kabisa. Mwezi wa kwanza, na katika mwezi huu wa kwanza kunakuwa kuna changamoto nyingi, mara ya kodi za nyumba, mara sijui mambo mbalimbali, watu vichwa vinakuwa kidogo vimewaka moto. Kwa sisi jukumu letu ni kuwapa burudani, kumasaji vichwa vyao, na hapa ndipo nyumbani kwake. Katika kuelekea katika Tumewasha na Tigo tarehe 30 pale uwanja wa Taifa Shamba la Bibi, mwezi wa kwanza. Kwanza tutaanzia na pre-party. Party ya kwanza kabisa tunaita Road to Tumewasha na Tigo. Tunaanza Element Jumamosi hii. Ni mapema, na kuanzia leo kwenda kesho na kesho kutwa mpaka kuelekea Jumamosi, listi linaanza kutajwa la wasanii tofauti tofauti. Lakini ni angalizo na wito kwa ndugu zangu pia wasanii, niwaambie kwamba BASATA imetuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajajisajili na BASATA tusimpatie show, na tutafanya hivyo kwa sababu hatutaki kufungiwa tamasha. Nirudie tena, walezi wetu, wazazi wetu kwenye hii sanaa, BASATA wametuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajasajiliwa BASATA tusimpe show. Na sisi tunatamani tuwe na wasanii wote, na mlengo mkubwa wa tamasha hili ni kuwa na wasanii wote. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu ambao hawajajisajili BASATA wakajisajili, lakini pia unaweza ukaja Wasafi Media, ushafika hapa tukazungumza kwenye sehemu ya malipo yako, tukaenda kufanya usajili pia. Hatukufanyii bure, tukafanya usajili, balance yako tukakupa, shughuli ikaendelea. Na mimi nafikiri pia tuwafuatishe hivyo ili tusionekane kama tunaenda kinyume na wao, haitakuwa nzuri. Tuwe mfano mzuri. Listi itakuwa inatajwa, kuna mtu katajwa, yeye kasajiliwa. Kuelekea Jumamosi kwa tuta celebrate watu ambao tumebahatika kutajwa kuwepo katika ile stage, na tamasha hili litahusu wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, kuna wasanii wengine ambao tumeshawahi kuwaona, wengine hatujawahi kuwaona, watakuwepo katika tamasha hili. Jumamosi tutaanza na pre party pale Element, ambapo